كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
كيف تبيني البس ثوب؟ ما هو.
Quran imejumuisha visa mbalimbali, visa ambavyo vinasimulia kutokana na manabii, lakini pia visa ambavyo vinasimulia kutokana na mitume wa Mwenyezi Mungu. Mitume hawa walikuja kwetu ili kutuhusia yale ambayo Mwenyezi Mungu alikusudia yatufikie. Lakini kipo kisa cha mtu maarufu sana, mtu ambaye hata wewe si mgeni masikioni mwako. Najua waweza kumjua. Najua kisa chake ni maarufu sana, lakini kuna baadhi ya vitu unaweza usivijue. Wapo wanawazuoni ambao wanasema mtu huyu asili yake ni Afrika. Karibu sana kwenye Visa na Simulizi. Mimi ni msimuliaji wako Ramadhan Jande. Hiki ni kisa cha mtu mwema zaidi ambaye hakuwa mtume wala nabii, ila ametajwa ndani ya Quran, naye ni Luqman. Luqman alizaliwa katika bara la Afrika. Jina lake kamili ni Luqman bin Anqa bin Saadun, lakini yeye mwenyewe anasema jina lake lilikuwa ni Luqman bin Tharan, kutokea kwenye jamii ya watu wa Aila, yani Quds. Luqman alikuwa ni mtu mwema aliyefanya juhudi katika ibada na kutunukiwa busara. Alikulia katika misitu na kutembea bila viatu. Kule kukutana kwake na wanyama kulimfanya awe mtu mwenye nguvu, jasiri, madhubuti na kutoogopa chochote. Alikuwa na kawaida ya kutafakari sana maumbile yaliyomzunguka. Kutafakari huko kulimfanya awe ni mtu mwenye kujifunza vitu vizuri vizuri kila uchao. Mtihani wa kwanza aliyokutana nao Luqman katika maisha yake ni ule wa kushikwa na kuuzwa kama mtumwa. Alijikuta amevuliwa uhuru wake, hivyo kumfanya asiweze kutembea wala kuzungumza anavyotaka kama ilivyokuwa awali. Hali hii ilimuumiza sana Luqman, lakini alivumilia kwa kusubiri, huku akiamini kuwa Mwenyezi Mungu atamuokoa kutoka katika mtihani huu. Aliyemnunua alikuwa ni mtu mzuri sana kwa Luqman. Alikuwa ni mwema na mwenye busara, hivyo alimtendea wema Luqman. Hakumpa majukumu ya kiutumwa kama wafanyavyo wengine. Aligundua Luqman alikuwa si mtu wa kawaida. Kiwango chake cha ufahamu ni cha hali ya juu zaidi. Bwana huyu mwenye huruma sana aliacha usia kuwa atakapokufa tu basi Luqman aachiwe huru. Na kweli baada ya kufa wasia wake ukatekelezwa. Luqman akarudi tena kwenye uhuru wake kama ilivyokuwa mwanzo. Luqman alisafiri kwa muda mrefu sana na hatimaye akaweka makazi yake pamoja na wana wa Israel, na baadaye akachaguliwa kuwa hakimu katika utawala wa Nabii Daud, na aliheshimiwa sana kutokana na busara zake pamoja na hukumu zake za uadilifu. Alioa na kuwa na familia. Jambo lililomtambulisha zaidi kwa busara zake Luqman ni pamoja na ule usia wake kwa mwanae ambao umeandikwa ndani ya Quran sura ya 31 aya ya 13. Luqman alimwambia mwanawe, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, kwani kufanya hivyo ni dhulma kubwa. Luqman alimuonya mwanawe juu ya kuingia katika dhambi ya shirki. Pia alimpa nasaha mwanawe akamwambia awatendee wema wazazi wake, asiwe na kiburi, asimamishe swala, aamrishe mema na kukataza maovu. Pia awe mwenye subra katika kila mtihani. Yapo mengi aliyomnasihi mwanawe, lakini kwa leo yatoshe haya. Yapo maandiko mengi yanayoonyesha kuwa Luqman alitokea katika nchi ya Ethiopia. Mbali na hivyo, alikuwa ni fundi seremala. Moja kati ya visa vya Luqman wakati wa utumwa wake, siku moja bwana wake alimwambia Luqman awachinjie kondoo yeye na familia yake. Akamchinja, kisha akamwambia, niletee viungo viwili vilivyokuwa bora zaidi. Luqman akampelekea ulimi na moyo. Baada ya siku kadhaa alimtaka tena awachinjie kondoo. Luqman akafanya kama alivyoagizwa. Kisha bwana wake akamwambia, niletee viungo viwili vilivyokuwa viovu zaidi. Luqman akampelekea ulimi na moyo. Bwana wake akamuuliza, nilipokutaka uniletee viungo viwili vilivyo bora zaidi, uliniletea ulimi na moyo, na nilipokutaka uniletee viungo viwili ambavyo ni viovu zaidi, uliniletea vivyo hivyo ulimi na moyo. Kuna siri Gani baina ya viungo hivi? Luqman akamjibu akamwambia, hakuna vilivyo bora kuliko hivi vinapokuwa vizuri, na hakuna vilivyo viovu zaidi kuliko hivi vinapokuwa vibaya. Itoshe kusema historia ya mja huyu mwema imejawa busara na hikma. Mimi ni msimuliaji wako Ramadhan Jande, na hii ni AQ Online TV.